Yes, karibu mpenzi mtazamaji wa BMTV Tanzania katika habari za hivi sasa ambazo zimetufikia baada ya klabu ya Simba kuweza kupata pointi 3 na magoli 2 katika mechi kati ya KMC na Simba Sports Club, ambapo Simba wenyewe walikuwa ni wageni wa KMC pale CCM Kirumba. Sasa habari zimetapakaa mjini, unajua tena. Sasa shirikisho la mpira wa nchi hii Tanzania, watu wenye dhamana yao, habari ambayo inazungumza kuhusiana na nini ambacho kimejiri katika mechi dhidi ya Simba Sports Club na KMC. Bana, taarifa inasema kwamba barua ambayo imetumwa katika vyombo mbalimbali vya habari ikiwemo BMTV Tanzania, taarifa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania ni TFF limewaondoa kwenye orodha ya waamuzi waliochezesha mchezo kati ya Simba Sports Club na KMC. Waamuzi hao ni Abdallahkambuzi, Godfrey Msakila na Consolata Lazaro. Waamuzi hao walichezesha mchezo kati ya KMC na Simba Sports Club uliochezwa katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza April 25 mwaka 2019. Wameondolewa kwenye orodha ya waamuzi wanaochezesha msimu huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara, yani TPL, baada ya kuonesha kiwango kisichoridhisha kwenye mchezo huo. Katika mchezo huo, Kambuzi alikuwa mwamuzi wakati akisaidiwa na mwamuzi msaidizi namba 1, yani nambari 1 Godfrey Msakila, na mwamuzi msaidizi namba 2 alikuwa ni Consolata Lazaro. TFF inawaonya waamuzi kuwa makini katika uchezeshaji wao na inafuatilia kwa karibu mienendo ya waamuzi wote wanaochezesha ligi kuu yani TPL na ligi daraja la kwanza pamoja na ligi daraja la pili. Yeyote atakayebainika kuchezesha chini ya kiwango kwa namna yoyote atachukuliwa hatua stahiki. Imesainiwa na Clifford Mario Ndimbo, afisa habari na mawasiliano wa TFF, Aprili 26, yani leo mwaka 2019. Ibana, hiyo ndo taarifa tulionayo, ambapo matokeo tunaamini hayawezi kubadilishwa.